Kaunti ya Mombasa imewaachisha kazi madaktari ya 86 wanaoshiriki mgomo, akiwemo katibu mkuu wa chama cha madaktari nchini Chibanzi Mwachonda. Wakati huo huo, kaunti ya Kisumu pia imewaachisha kazi wauguzi zaidi ya 400 waliokuwa wakishiriki mgomo. Vincent Oduor na maelezo zaidi.
Siku moja baada ya magavana kupinga makubaliano ya kurejea kazini yaliyotiwa sahihi kati ya madaktari na waziri wa afya nchini Mutahi Kagwe, madaktari na wauguzi katika kaunti tofauti ambao wamekuwa wakishiriki mgomo sasa wametumbukia mashakani. Kaunti ya Mombasa imewaachisha kazi madaktari 86 akiwemo katibu mkuu wa chama cha madaktari nchini Chibanzi Mwachonda kwa madai ya utovu wa maadili na kudinda kurejea kazini. Bodi ya kaunti hiyo imetaka madaktari hao kurejesha mali yote ya kaunti kwa wanyapara wao mara moja.
We've been trying to engage the county government of Mombasa with no success for the entire year. Some of the issues date back to even 2015, 2016, the non-remittance of what we call statutory deductions.
Wakati huo huo, kaunti ya Kisumu imeanza kuadhibu wauguzi 428 ambao wamekuwa wakiendelea na mgomo. Kulingana na serikali ya gavana Anyang' Nyong'o, wauguzi ambao wamekuwa wakishiriki mgomo wataondolewa katika orodha ya mshahara na kuzuiwa kuingia katika sehemu zao za kazi. Aidha, wauguzi ambao wangependa kurejea kazini wamehitajika kutuma upya maombi ya kazi ili kuzingatiwa. Wakati huo huo, wataalamu wa maabara katika hospitali za umma wameanza mgomo wao wakidai kuwa serikali imedinda kuzingatia matakwa yao yakiwemo nyongeza ya marupurupu na kuimarisha hali yao ya utendakazi. Kuachishwa kazi kwa madaktari kunawadia baada ya mwenyekiti wa baraza la magavana Wycliffe Oparanya kudai kuwa hawakushauriwa wakati madaktari walipokubaliana na waziri wa afya Mutahi Kagwe kuhusiana na matakwa ya kurejea kazini. Madaktari walikuwa wamerejea kazini wiki moja iliyopita. Vincent Oduor, NTV.